Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Matumaini yangu ni kwamba upo salama na neema ya Kristo iko nawe popote pale ulipo. 2023 ni mwaka ambao kwa namna moja ama nyingine unatokea kwa athari kubwa sana. Ninaomba kuzungumza mambo haya. Ningetamani sana yatokee, yaendelee kutokea, lakini hebu tuwepo na namna fulani ambazo tutakazofanya zioneshe ni kweli yanatokea, ila haya mambo tumejaribu kuyafuatilia. Napeleka mzigo wangu kwa community ya Wabembe kote Marekani walipo. Swali langu moja ambalo ningetamani kuuliza, hivi kazi ya jamii ya uongozi wa Wabembe Marekani ni kwa ajili ya kuzika watu tu ama ni kwa ajili ya kutatua matatizo ya watu? Mimi ningeomba kufahamu kazi kubwa ya jamii ama viongozi wa Wabembe Marekani, kazi yao ni kuzika tu ama kazi yao ni kutaka ku make sure kwamba watu hawapiti kwenye tatizo? Nataka niongee kwamba matukio ya vifo haswa ya watu kuuliwa na risasi yamekuwa ni mengi sana. Matukio ya Wabembe kugongwa milangoni yamekuwa ni mengi sana. Nataka nifahamu mmefanya hatua gani ijulikane. Mimi wakati wowote nakwenda White House, wakati wowote kutoka sasa ninakwenda Washington DC. Asante kwa sababu niliishi pale, ninafahamu wanaruhusu kuongea, na ukiongea mara nyingi waga wana tabia ya kumpelekea rais taarifa ya nani kaongea nini nje. Sasa mimi ninapangilia kwenda DC, ninapangilia na nitakwenda pale, kama ni kufa na nifie huko. Lakini swali moja ambalo nataka kuuliza, pamoja na matukio ya uonevu ambayo yanazidi kuendelea ya watu kuuliwa hapa na hapa, community ya Wabembe imefanya nini? Mmeripoti wapi? Mmeripoti wapi? Mimi nataka niongee kazi yetu moja ya kuwa viongozi ni kwa sababu tuichukue mizigo ya watu. Hivi amekufa mtumishi wa Bwana amekufa, na baadaye watampeleka mochwari, huko wataanza kumtoa viungo vya mwili kwa sababu alikufa kwa silaha. Kwa hiyo wataanza kumchomoa viungo vya mwili. Jamii ya Wabembe, kazi yenu kubwa ni gani? Ni ili watu waishi kwa mateso kama hayo? Ni ili watu waishi kwa mateso kama hayo? Mi niombe sana, niombe. Fikeni mahali ripoti kama hizi, kesi kama hizi, hebu watu wafahamu kwamba sio mema yanayotendeka. Watu wafahamu, bora hata uripoti. Unajua kwenye hata hizi nchi zote za Marekani pia kuna mtendaji, unaweza ukaenda court, unaripoti baadhi ya vitu, wanakuwaga na vikao vya kutoa hoja, unatoa hoja, unajibiwa. Mnasema kwanza nyewe ni viongozi, mnajulikana kisheria. Sawa, mnajulikana, lakini kazi yenu ya kuwa viongozi sio kuchangisha michango ya wakati mtu anakufa, ni kujaribu kutafuta nini kinachowafanya watu hao wafe. Mimi niombe, hebu tushikamane kwa hili, tushikamane, tujaribu hata watu, mbona tushakufa sana. Matukio yanakuwa ni mengi, matukio yanakuwa ni mengi. Na niongee jambo hili na vijana wengine na watu wengine Wabembe, mnaenda kujiingiza kuchukua silaha. Yeyote unayemiliki silaha, bunduki ndani yako, wewe ni muuaji kwa kujua ama kwa kutokujua. Unaweza ukasema inanilinda. Inakulinda kwa gani? Inakulinda kwa nini sasa? Kazi kubwa kabisa ni niongee kama ninavyoongea hapa, nitafutiwe nafasi ni uawe. Ndio kazi kubwa ya silaha hizo ambazo mnazimiliki. Mbembe na wewe unashachukua tabia nimiliki silaha. Silaha ya nini? Hujajua kama ni jambazi aliyokuwa nayo. Kwa hiyo naomba sana viongozi wetu, naomba sana viongozi wetu, kesi kama hizi watu tumeshakufa sana. Hebu muwe mnapeleka hizo hoja. Inapotokea tukio, ni kweli hatutamfufua mtu, lakini linapotokea tukio kama hilo, tuwe na kadesturi kakuripoti kwamba ona huyu amegongwa hivi, ona huyu ameuliwa hivi. Wawe wanafanya utafiti, wawe wanafanya utafiti. Kuna huyu mmoja alikufaga hapa Ohio, mmoja alikufa hapa Ohio. Tutatafuta, tutafuatilia, viliisha. Wengi wamekufa, wametuambia watafuatilia, vimeisha. Lakini kwa nini vinaisha? Kwa sababu hakuna ufuatiliwaji wa watu husika. Mimi niombe, tutakufa kama nyama.
Mimi ndio maana nimeshaamua tu kama nikufa na tufie popote pale, lakini kwa maisha haya hamna mtu wa Mungu, hakuna atakayebaki salama. Wewe unanunua silaha, unanunua bunduki eti ujilinde. Hivi hujui kama na utakufa? Hujui kama utakufa? Hujui. Hujui. Ndio mtu akizungumza tu kidogo tutakuwa. Mtu akizungumza tu kidogo tutakuwa. Mimi nauliza wewe haukufi? Na wakati mwingine tutabaki tu tunazingizia. Ah, ni babu yake balimuua. Ni babu yake banamuua. Hamna mtu wa Mungu, asilimia kubwa tunauana sisi kwa sisi. Asilimia kubwa Wabembe Marekani, kama tunauana, tunauana sisi kwa sisi. Iza unalipa mublaki ama wewe mwenyewe una silaha unayoitumia. Alafu mnabaki tu mna bablake bazungu. Wakati mwingine tunauana sisi kwa sisi. Na vijana kaza wa kaza tu wahuni wao ni wapumbavu ambao wanamiliki silaha. Wanamiliki kwa nini? Wanamiliki kwa nini? Wanamiliki kwa nini? Wanamiliki kwa nini? Silaha hizo wanamiliki kwa nini? Mi niombe sana, niombe. Kwa nini tuje tuone sisi kwa sisi kwenye miji ya wageni? Kwa nini sisi kwa sisi? Kwa nini sisi kwa sisi? Kwa nini? Kwa nini? Kuna faida gani? Okay, umemwondoa duniani, kwa hiyo utamuoa mke wake. Kwa hiyo utachukua benki yake. Maisha yake utayabeba. Amna watu, amu tufike mahala tufanye vitu tukijua hapa ni tunajiumiza sisi wenyewe. Narudia tena, Wabembe wengi tunaokufa hasa kwa masasi hayo ni mtu kamchonganisha mtu na bablake, ama sisi wenyewe wa kutoka Afrika tunauana sisi kwa sisi. Huu ni upumbavu wa namna gani? Huu ni upumbavu wa namna gani? Tumekuja huku ili tujaribu kutafuta uwezekano wa kuishi vizuri. Leo mnaishi tunaumizana sisi kwa sisi. Amna, amna mtu wa Mungu, amna, amna bana. Embu tuwe hata na moyo wa huruma. Mwanzo wa mwaka tu watu wanakufa, mwanzo wa mwaka tu kweli. Amna bana, amna.